Bwana Yesu asifiwe, Mama Savio.
Amina.
Mungu akubariki sana kwa kufika leo kwenye hii madhabahu.
Amina.
Tunaona leo upo na mwanao, uko naye hapo. Changamoto yake kubwa ilikuwa ni nini?
Kwa kweli mwanangu changamoto yake kubwa tangu anazaliwa ilikuwa ni changamoto kwa kweli.
Mm. Mm.
Alikuwa hana ufahamu wowote.
Mm.
Pia choo kwa wiki alikuwa anajisaidia mara moja, pia ya changamoto.
Mm. Ndio.
Mpaka sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu anajisaidia choo ya kawaida, maana alikuwa anajisaidia choo ya vimti,
Ndio. Ndio.
vipeke vya nani, vya pilipili. Kwa hiyo changamoto zilikuwa nyingi tu yani.
Mm.
Kwa hiyo mpaka sasa alipofikia hapa namshukuru Mwenyezi Mungu, anaendelea vizuri baada ya kufanyiwa maombi.
Ndio. Kwa maana hiyo choo ilikuwa ni kama alikuwa maanake ushawahi kuelezea habari ya nyasi kwamba alikuwa anatoa haja ile haja kubwa, nyasi, vimti na ikoje hiyo, unaweza kutuelezea vizuri?
Kwa kweli alikuwa anatoa muda mwingine kama yani kama nazifahamu nyasi za nani mpai na uso, sasa zile nyasi zake zile vinyoya vile, pia na vimti vigumu kabisa, kama yani vimti kabisa vigumu.
Mm. Ndio. Ndio.
Alikuwa anajisaidia hivyo na nyasi, yani kama ng'ombe anakula manyasi, yani muda mwingine anatoka nyasi kama nyasi kabisa.
Ndio.
Muda mwingine choo anapata, muda mwingine hapati.
Ndani ya miaka mingapi ameteseka akinya nyasi? Maanake ni kama alikuwa anatoa haja ya mnyama ambaye ni ng'ombe.
Ndio.
Ndani ya miaka mingapi?
Kwa ujumla kwa kweli tuseme kama miaka huu hapa kabla anamaliza mwaka wa 3. Tangu anazaliwa ndikawa changamoto.
Ndio.
Sasa changamoto zake mpaka saizi hivi na maisha huu kama ni mwaka wa 3 maana yake bwana funga miaka 3.
Ona shetani anavyotesa watu. Mtoto huyu unayemwona anapiga makofi, anamshangilia Yesu. Alikuwa anatoa ile haja kubwa kama ng'ombe, yaani akijisaidia nyasi, vimti, vipeke fulani vya polini, lakini anakula chakula kama alikuwa anakula ugali kama ugali, alikuwa anakula vyakula kama vyakula hivi vya binadamu, au alikuwa anakula vyakula gani?
Ugali.
Alikuwa anakula chakula cha kawaida, lakini anaenda kutoa haja manyasi na vipeke na vimti.
Ndio.
Na upo mahali gani na watu wengine wanakusikiliza wanatamani kufika hapo mahali nao wasaidiwe? Kama mtoto wako alikuwa anatoa hizo choo, lakini leo Mungu amefanya jambo jipya na leo hatoi hiyo choo, anatoa choo ya kibinadamu. Kuna watu wanatamani kufika mahali hapo na hapo madhabahuni watu waweze kusaidiwa. Unawaeleza upo sehemu gani sasa hapo mahali?
Nipo kwa Pastor Nyundo.
Naam.
Nipo kwa Pastor Nyundo.
Na anapatikana wapi?
Anapatikana Njombe mjini.
Ndio.
Ukishuka sokoni unaingia njia ya bajaji kwa nyuma hivi.
Ndio. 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 Na namba zake anapatikana kwa namba za 0756 56 8003. 0756 56 8003. Wengi wamefunguliwa na kupona, na hata hawa wanaendelea kupona na kufunguliwa kwa utukufu wa Bwana. Mungu akubariki. Tupo hapo kanisani na Mungu wa mbinguni akubariki. Sijajua kama una neno lolote la kusema kwa watazamaji wanaokutazama.
Kwa kweli mimi nasema nashukuru tu Mwenyezi Mungu aendelee tu kumpigania huyu mtoto aweze kutembea. Yaani kwa kweli Mungu amtie nguvu tu huyu mchungaji.
Ndio.
Maana bila yeye nilikuwa kwenye hatari sana.
Ndio.
Maana mwenyewe nilikuwa sadi ya amani, nasema sasa mimi maisha haya yatakuweje? Yaani nilikuwa sijui kwa kweli.
Ndio.
Kwa kweli sasa nashukuru Mwenyezi Mungu, mwenyewe na furaha, nina amani.
Ndio.
Kwa kweli nasema Mungu yupo kweli jamani, ukiamini Mungu yupo na anatenda.
Mungu akubariki sana na wote mnaotufuatilia. Yesu anaweza, hakuna jambo la kumshinda Yesu. Mtoto anafurahi huyu, hakuja hivyo, unamwona leo anafurahi, anatabasamu. Hali ilikuwa sio, lakini tumemwona Mungu kwa viwango vikubwa. Hata sasa hapa tunamuona Ebeneza. Hata hilo jambo lako wewe ni dogo na limekwisha katika jina la Yesu.
Kwa kweli mimi nashukuru.
Amen. Mungu akubariki sana.